Vijana milioni 5 Kenya hawana kazi. Wamemaliza shule, wamemaliza college, wamemaliza university, kazi imekosekana. Ni kweli ama si kweli? Wanaongezeka vijana 800,000 kila mwaka, wanatoka shuleni. Wanaenda barabarani, wengine wako madukani, wengine wako vijijini, hakuna mpango ya ajira. Na ajira haiwezi kupatikana kama hatutakuwa na mpango maalum. We must be deliberate about how to create jobs and how to create opportunities. Tunaelewana jameni? Na ndio tumeweka mpango katika ile mpango yetu. Tumeweka 4 areas ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kwa sababu nia yangu ni kupanga hawa vijana. Si tulisema bottom up? Iko mahali bottom kuliko mtu mwenye hana kazi. Si ule mtu anatembea barabarani ndiye ako bottom. Ule hana kazi. Tunaanza na hawa watu wa bottom. Ndio mnasikia kelele, iko kelele. Iko kelele kwa sababu wadosi hawataki watoe kitu ati hawa watu waendelee kuhangaika. Ah, bana, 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 bana. Haikaangi namna hiyo. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na sisi wadosi, mimi niko na mshahara. Hao wabunge wako na mshahara. Hawa MCA wako na mshahara. Walimu wako na mshahara. Madaktari wako na mshahara. Si ndio? Na hiyo pesa yote inalipwa na hao wananchi ambao wanalipa ushuru. Ni kweli ama si kweli? Sasa kwani sisi hatuna ubinadamu? Tumesema hivi, pia tuwe na mpango watoto ya hawa watu wapate ajira pia. Jambo la kwanza, nimeambia wizara yetu ya mambo ya labor na wizara yetu ya mambo ya foreign affairs. Nimeongea na watu wa Ujerumani, wameniambia wanahitaji vijana karibu 200,000 wa kufanya kazi. Wale wa Canada wanahitaji vijana wa kufanya kazi. Wale wa Marekani. Mimi nimesema tutatafuta kazi at least between half a million na 1 million jobs ya vijana wetu waende wafanye kazi, watuletee pesa ya madola hapa nyumbani. Tunaelewana? Hiyo ni number 1. Number 2, nimesema ya kwamba ICT, na ndio mtaona katika hii budget tuko na mpango ya 100 kilometers ya kuzungusha fiber optic. Tuko na ICT hubs, every ward tunajenga ICT hub. Tuko na 25,000 Wi-Fi hotspots in the Republic of Kenya, kwa sababu tunataka mambo mawili. Tunataka vijana wetu wafanye kazi ile inaitwa digital jobs. We can get a million people working on digital jobs ili tuhakikisha kwamba watu wanaweza kuwa Githunguri lakini wanafanya kazi Marekani. Mtu anaweza kuwa Githunguri anafanya kazi kule Ujerumani na anafanya kwa internet. Sijui kama tunaelewana. Hiyo ndio hatua yetu ya pili. Hatua yetu ya tatu ni kutumia kilimo. Vile mumesikia chairman akisema, tukifanya hii fresher tunaongeza nafasi ya kazi. Tukifanya ile county aggregation na value addition na agro processing tunaongeza mambo ya kazi. Tukifanya kuongeza dhamana ile kahawa yetu na chai tunaongeza kazi.